Kwa taarifa za chini chini ama fununu fununu ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, unajua bana, vitu vingi sana vinavyotokea au vitu vingi sana vinavyoongeleka huwa vinaanza kuongeleka katika mitandao ya kijamii, kwa sababu mastaa wengi wamefanya maisha yao kuwa public sana. Kila kitu ambacho wanakifanya huwa mara nyingi sana huwa wanakiposti kwenye Insta story, kwenye vitu gani sana. Lakini vile vile kuna zile pages za udaku ambazo zinafuatilia sana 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 maisha ya wasanii, zinafuatilia sana sana mwenendo wao na mambo mengine kama hayo. Sasa kutoka huko Instagram ama IG Instagram, unajua kuna story ambayo ina trend, kuna story ambayo inasambaa sana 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 ikimhusisha Harmonize pamoja na Sarah, kwamba eti inasemekana eti jamani, eti we are not sure, ila ndo hivyo kwamba inavyoongeleka kwamba hawa watu huenda ikawa wamefunga ndoa na ndoa hiyo ni ya bomani. Kama unavyofahamu Harmonize ni Muislamu, Sarah ni Mkristo na ni Muitali, Italian from Italian. Sasa ni kitu kigumu kidogo mpaka kufunga ndoa na vitu vingine kama hivyo, process za awali zinatakiwa zifuatwe na mambo mengine kama hayo. Sasa inasemekana kwamba hawa watu wamefunga ndoa kimya kimya, na hiyo ndoa yenyewe ni ya bomani. Na la hiyo yote imetokana kutokana na kwamba kuna breaking news ambayo ilikuwa inatambaa sana jana kwamba Harmonize kafunga ndoa Septemba 6 na mpenzi wake wa muda mrefu ambaye ni Sarah. Na Harmonize amethibitisha hayo kupitia Insta story yake kwa siku ya jana. Kwenye Insta story, kwa taarifa zinazoonekana kupitia mitandao ya kijamii na kuhusiana na star wa Bongo Flava Harmonize kuthibitisha kuwa atafunga ndoa na mpenzi wake Sarah. Yaani ni kwamba amethibitisha kwamba atafunga, ila sio sahihi. Japokuwa wengi wao wanasema kwamba, ndio maana hata mimi nasema inasemekana eti wamefunga ndoa, hapana. Ila ni kwamba the way alivyo nani, kama unavyojua sisi watu wengi sana huwa tunafanyaje? Tuna bush au tunagusha au tunafanya nini? Tuna kisia kisia tu au tuna tabia ya kuhisihisi, yani kuongea mambo ambayo hata sio yenyewe, unajua. So kutokana na hili kwamba aliposti Insta story Harmonize maneno kwenye Insta story yake kwamba anataka kuanza maisha mapya. Sasa wengi walizani ni zile zile habari za kuondoka kwa WCB, kumbe ni kwamba jamaa anatazamia kufunga ndoa na mpenziwe Sarah baada ya kuposti tarehe ya Septemba 6, huku kukiwa na picha ya pamoja akiwa na Sarah, na ni picha fulani hivi ambayo kwa chini huku imeandikwa kama Rajabu and Sarah, then 6/9/2019 at Mlimani City. Sasa sijajua ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea kwa maeneo hayo, ila watu wengi baada ya kuona hivyo wakawa wanasema design fulani hivi kama ndoa imefungwa bomani na vitu vinaendelea kufanyika huko Mlimani City, lakini kumbe amethibitisha hivyo. Na kama tunavyojua kwamba Harmonize baada ya kuwa na Sarah ndo kidogo ametulia, anaona miaka mingi sasa hivi, ni kwa muda mrefu sasa yuko na Sarah from Italy, japokuwa watu wengi sana wanamnyambua hivi Harmonize ukae na mtu kama huyo sio nini na nini, lakini yeye hakujali, bado anaendelea kufight, bado anaendelea kupiga muziki wake, bado anaendelea kuwa na mahusiano na Sarah ambaye mara nyingi sana huwa anamsifia kwamba ni mwanamke wa ndoto zake, ni mwanamke ambaye amemtuliza kichwa chake, ni mwanamke ambaye anamsupport kwa vitu vingi sana vingi sana vingi sana. Sasa kupitia Instagram ya Insta story yake huko Instagram alivyoposti hiyo, watu wakawa wanadhani kwamba ni habari zile zile tu. Kumbe bana ni kweli amesema hivyo, na hiyo yote ilikuwa ni siku ya jana. Akiwa na picha ya pamoja na mrembo huyo. Sasa watu bana tunashindwa kuelewa vile kuhisi kwetu, isipo siku tutaombolewa. Ikumbuke kuwa ni kama takriban ni mwezi kama mawiki matatu au hata mwezi hujafika tangu isemekane rasmi kwamba Harmonize ametoka kwenye chama la WCB ambapo alikuwa akifanya kazi chini ya meneja wake Salim Sk, wale kina Babu Tale na watu wengine kama hao Mkubwa Fella, na vile vile kiongozi wake mkuu alikuwa Diamond Platnumz. Sasa kutokana na ile interview ambayo alifanya Salim Sk, akasema kwamba kimikataba yuko Harmonize, lakini kimoyo hayuko kabisa WCB. Sasa watu wengi sana wakawa wanaongea ongea na watu wengi sana wakawa wanaongea ongea, na juzi kati hapa siku kama 3 au 4 hivi karibuni kuna huyu anayejiita kama Soma PhD alituma kitu fulani hivi kuhusiana na Harmonize kwamba kwa kuandika kwamba maneno yangu yameanza kutimia nje ya Wasafi mambo magumu. Kama tunavyofahamu kwamba Harmonize alikuwa akiposti kitu au akiposti nyimbo au akiupload tu kitu, baada ya muda fulani hivi kinakuwa na maviewers kibao. Sasa baada ya kuondoka yeye WCB, mambo yake yameonekana kama kuwa magumu fulani hivi, mambo yake yakawa hayaendi, hata viewers YouTube wakapungua, na ile ile ni kutokana na kwamba watu walivyokuwa wanasema kwamba watu wengi walikuwa wanampenda Harmonize kwa kuwa yuko WCB, na watu wengine wakawa wanasema kwamba sasa hivi Harmonize ndo alikuwa ananyanyua sana WCB, kwa sasa hivi WCB itakuwa hivyo, yani kwa sababu hakuna mtu ambaye alikuwa anaangaliwa sana. Hata hao wengine ambao wapo kina Mbosso sio kina nani, watu wa kawaida sana, ila Harmonize ndo alikuwa mtu wa juu sana, ndio maana watu wengi sana walikuwa wanamcheki. So watu wengi walikuwa wanasema baada ya Harmonize kuondoka ataondoka na mafans wake, kwa sababu watu wengi sana walikuwa WCB kwa sababu ya Harmonize. Sasa imeonekana kitu cha tofauti, kwa sababu kama mafansi wake walikuwa kule WCB angeondoka nao, ni kwamba hata viewers huku YouTube wasingepungua. Unajua? Sasa sijajua ni kitu gani ambacho kinaendelea mpaka Harmonize ameshindwa kusurvive au watu wengi sana wamemchukia. Unajua watu tunashindwa tu kuelewa. Ni kwa moja kwa mambo mengine nataka tufikirie tu kwa makini kwamba unajua sababu ya Harmonize kutoka kule. Yaani ukishajua tu iko kitu ndo kitakufanya ufunguke. Sasa watu wameanza kumsema oh, unajua watu wengi wameanza kumchukia kwa sababu inaonekana kwamba ni Harmonize alichukuliwa akiwa mdogo bado chipukizi kwenye muziki, Diamond akamcoach mpaka kufikisha hapo. Kwa baada ya kuondoka vile watu wakawa wanamuona kwamba Harmonize kama ni mtu ambaye amekuwa, ameota mabawa, ameanza kuwa na dharau, ndio maana watu nao wakaanza kumchukia Harmonize kwa kitendo alichokifanya cha kutoka WCB. Na ndio maana hata mafans huenda akawa amepoteza wengi sana. Lakini ni kwa upande wangu naweza kusema kama ni kitu ambacho kiko wrong. Ukijiona umekua, ukijiona unaweza kusurvive, ukijiona unataka kupiga hatua, acha kulelewa, songa mbele. Hata kwa maisha ya kawaida, hata kama ukiwa nyumbani, I mean uko na wazazi wako, boys or boy or girl, umeona umefikia age fulani hivi na hata wazazi wanaweza kukuruhusu kuondoka, kuanza kujitegemea, unaondoka just for, yani una fight for your own life. Maisha yanaenda hivyo, so uendelee tu kulelewa na mambo mengine kama hayo. So kila mtu baada ya kuondoka huyu, sizungumzie kwa sababu ni tayari ilishapita, ila huyu Suma I mean alikisema kitu hiko kwamba vile ambavyo alikuwa akihisi kwa upande wake, alikuwa anaona kama baada ya kuondoka Harmonize mambo yake mengi unajua yatalala, na ndivyo ilivyo kwamba aliandika kwamba, naomba nisome kidogo. Kuna siku niliandika makala ya kumonya Harmonize juu ya madhara ya kutoka WCB Wasafi. Wengi waliona ukweli, wachache walihisi na mbeza Harmonize, lakini lengo lilikuwa ni kumpa tahadhari ya anakoelekea, ila sikushangazwa na yeye kutonisikia. Hii inaweza kuwa kwa sababu ya asili ya Wamakonde kwa ubishi, maana nadhani wakitoka wale wakali wa ubishi from Kigoma, Waha wanafuatiwa Makonde kama sio ngoma draw. I mean, utani kidogo tusisire sana. Nadhani kijana hakunielewa bado akatikisa kiberiti. Aha, ukifuatilia peji za WCB zote hadi wasanii wake hakuna anayeposti kitu chochote kuhusu Harmonize, hayupo, anajiposti yeye tu, ila hakuna TV wala radio station inayompigania yeye, yuko yeye tu kama mwana mkiwa. Sasa nirudi katika point, Harmonize ndio mmiliki wa ngoma ya Inabana, sio Eddy Kenzo kama ilivyoandikwa hapo ngoma, ila ngoma ni la Harmonize na kuhakikishia iko hiyo tayari ngoma inayofanana na Jose Chameleone anayelalamika kufutwa kwenye ngoma hiyo. Hivyo ni wazi ngoma ni yake. Sema katumia ujanja wa kuifanya kama ni ya Eddy Kenzo ili kupima upepo, na hapo alizani akifanya na Eddy kuna upepo ataupata, ila ukweli ni kwamba hadi sasa hivi goma limebuma. Hii ndio kwa mara ya kwanza Harmonize ametoa ngoma haijafika number 1 on trending YouTube, ila pia hata 10 ya trending. Ukizingatia hakuna magoma ya moto kwa sasa YouTube. I mean, inasemekana kwa siku ya 6 ambapo alikuwa ameposti hiyo ngoma ambayo alikuwa amefanya na Eddy Kenzo ilikuwa kwenye 770K hivi. Sasa baada ya, na inasemekana kwamba hata kwenye siku ngapi tatu Harmonize alikuwa akiposti goma linafikisha hata milioni 1. Unajua, na ikumbuke kuwa Never Give Up, I mean, ilifikisha viewers milioni 1 ndani ya masaa 26. Nadhani ni chini ya WCB Wasafi, ila leo yupo mwenyewe ndo anaomba dua afikishe milioni 1 ndani ya wiki. Hii ni dalili ya wazi kabisa kwamba kijana anaelekea kubaya. Mark Marwar, kama Harmonize atatoka WCB Wasafi jumla, basi ajiandae kushuka kimuziki au kutetereka. Harmonize anatakiwa kujua kwamba upepo wake upo kwenye nguvu ya Diamond, sio yeye, ila uamini hicho kitu. Angalia nyimbo za Harmonize alizofanya na Wasafi wa nje zimefika wapi. Mfano Harmonize feat Scares Fire West ina viewers milioni 3.2. Ehe, Panado ya Chris Beat na Harmonize na Yemi ina milioni 4.3 viewers. Harmonize feat Yemi Show Me What You, Show Me What You Got ina viewers 2 million point 3 hadi sasa. Harmonize feat Korede Bello ina 4.4 million viewers.
Unajua Harmonize feat Ja ina viewers 1 million 1.3. Kwa ndo hivyo bana, inasemekana kwamba Harmonize alikuwa anapata shavu sana kupitia mgongo wa Diamond Platnumz, na ndo maana mpaka sasa, ndo maana sasa hivi akitoa kitu chake hakihiti sana. Alafu mimi naomba itambulike kwamba hata unapoanza maisha, I mean, hata unapoanza kuanza biashara, yaani kama umetoka kuajiriwa na ukianza kujiajiri mwenyewe, biashara kwanza kwanza lazima iwe ni ngumu sana, kwa sababu unajua kuna vichangamoto changamoto fulani lazima uvipitie, kutafuta customers, kufanya nini mpaka watu waje kukuzoea na vitu vingine kama hivyo. So mimi naona huu ni mwanzo tu wa Harmonize kwamba ndo kaanza maisha kujitegemea, ndio maana amepoteza followers, ndio maana hata viewers amepoteza na vitu vingine kama vile. Kadri siku zinavyozidi kwenda, atakavyozidi kuonyesha ukubwa wake, atakavyozidi kuonyesha mambo yake, ndivyo itakavyokuwa, na hata watu wengi pia wataendelea kumsupport. Unajua ameamua kujaribu, ameamua hivyo. Kwa hivyo ndivyo ilivyo, na inasemekana hata kwenye hii kitu hii ambapo ilifanyika jana huko Mlimani City alipokuwa na nani huko, watu wakawa wanasema kwamba ni ndoa sijui nini. Inasemekana hata WCB hawakupewa mwaliko na vitu vingine kama hivyo. Sasa ni kama bifo fulani hivyo unaweza kuona ambalo linaendelea kati ya Harmonize na WCB. Ndio maana nasema tusihukumu sana, tusimhukumu sana Harmonize au tusihukumu sana WCB, kwa sababu hatuwezi kujua kitu gani ambacho kinaendelea kati yao, kwa sababu kama mtu mmetoka tu kimuziki na marafiki wa kawaida ungekuwepo, lakini vitu vingi sana sasa hivi hawasapotiani. Hauwezi ukaona Harmonize kaposti kitu chochote kuhusu WCB na hauwezi ukaona WCB ameposti kitu chochote kuhusu Harmonize. Kwa ni vitu ambavyo kidogo ni vya ndani, ni vya chumbani, hatuwezi kudisi sana. Ila ndio hivyo, inasemekana kwamba Harmonize yuko mbioni kufunga ndoa. Je, itafanikiwa ama ni vipi? Nikupe uhuru wa kudrop, kushare na kucomment. Pia sina la ziada. Mary Joseph, nikutakia wakati.